MSN Sports, MSN Tanzania, leo tupo na Ibra Class Mawe, mmoja kati ya mabondia bora sana ambao wanapatikana kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaenda kupata fursa ya kusikia mambo mengi ambayo yanamhusu yeye kwa maana ya historia yake mpaka leo tunapata muda wa kuzungumza naye. E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Karibu sana Dodoma na karibu sana MSN.
Asante, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu tumefika salama, tuko poa, mambo yanaendelea.
Naam. Safi. Watazamaji wa MSN wangetamani kujua historia yako. Ibra kaanza lini ngumi? Ibra kabla ya kuwa bondia alikuwa na matamanio ya kuwa nani?
Napenda kumshukuru Mungu yote kwa yote mpaka sasa hivi una uhai, tuko poa, tunapumua kwa afya. Na vile pia kusema kwamba katika ngumi nimeanza muda mrefu toka mdogo, lakini yani kipindi cha hata sijitambui sana, unajua? Kwa hiyo kabla zangu tu, kabla za Lemi Joseph ndio alikuwa anafanya mazoezi. Na vile kumbuka kumbe pia nilianza ngumi kwamba sikuwa na labda kickboxer. Ya kama boxing peke yake. Iko kama ni kickboxer ambayo nilikuwa na training bila zangu ya. Kwa hiyo mpaka leo baadaye ikaenda baadaye ikabidi nibadilishe nipende boxer peke yake. Ya kwa hiyo
Of course kuna origin ya Ibra Class. Najua kuna tunataka uthibitisho kutoka kwako. Mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo inatajwa ina historia na wewe,
Ya kweli.
kwa maana nyumbani ni Iringa.
Nyumbani Iringa ya.
Yes. Tunaomba tujue mawili matatu kuhusu wewe na Iringa, manake ni moja kati ya mikoa ambayo mchezo wa ngumi ni kama umelala, lakini bondia ambao umetokea mkoa ule kuna kitu kikubwa ambacho uko nacho.
Ya kweli, ya, najua kabisa kwamba ukweli kwamba wananifuatilia sana Iringa na ndugu zangu wa Iringa wote, sometimes hata nilikuwa napanda kabla sijapanda wananipigia simu, bwana Ibra, hey, tunaona hii bwana, tuko pamoja, tunakusupport, ila ombi lao kubwa sana kwamba nataka nikacheze Iringa mechi. Kwa hiyo naomba Mungu hata mwaka huu naweza usiishe nikaenda Iringa, ombi lao likajibiwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kweli kwamba Iringa sijawahi kucheza fight na wananimisi sana Iringa mbele, yani kutoka kuanzia Morogoro kwenda mbele kwa nje ya Iringa. Kwa hiyo napenda sana, lakini tuombe Mungu kitakuwa fresh, wakae mkao kula. Yeah.
Bwana, wanangu wa Kihesa, Kilolo, Frelimo, Ibra Class yupo kwa ajili ya kuja kuwapa burudani muda wowote kuanzia sasa, kwa maana mwaka 2024 hauwezi kuisha kinyonge, kuna nafasi ambayo mtaipata. Ibra Class, of course kwa sasa ndo bondia namba moja kwenye uzito wa super feather, kwa maana kwa mujibu wa BoxRec wewe ndo unashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 56 ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Na. Yeah.
Tunatamani kujua nini ambacho kiko nyuma ya haya mafanikio ambayo uko nayo
Mafanikio haya ya kimchezo au ya kimaisha unaoishi au inakuwa vipi?
kwenye ngumi kwanza.
Kwenye ngumi.
Yes.
Ni mafanikio kwamba nasema kwamba na uongozi mzuri na walimu wazuri. Management imetulia iko vizuri, kwa hiyo ndio maana unaona kabisa Ibrahim Class kesi kwa natamba. Cheza fight anashinda vizuri kwa kuwa nimekamilika kila sekta. Vile pia kujua kwamba sasa Ibrahim Class nina dokta wa afya na vile pia nime na nini kwamba nimeingia ubalozi na Paul Clinic. Kwa sababu kwa nikienda kwenye ngumi kupigana wapi wapi hata Ulaya. Kwa hiyo tulikuwa na dokta wangu ambaye naenda naye popote ninapotaka. Ya, pia bila kushukuru pia hata kwenye huduma wa lishe, pia nina pia Vogue Sport ambao wananisimamia katika upande wa lishe nikiwa kimazoezi, nikiwa katika muda wa fight na muda ambao sio wa fight. Kwa hiyo kuna wananisimamia katika upande wa lishe. Na pia Just Fit ambao wananisupport katika mavazi, ukiwa naingia ulikuwa nimependeza pale, Just Fit wanahusika pakubwa sana kwa wananipendezesha.
Inaonekana ni moja kati ya mabondia ambao wako na management nzuri so far, kwa sababu kwa bondia kuwa na kila idara kuwa na mtu wake, kwa maana ya idara ya afya uko na watu, idara ya mavazi uko na watu, lakini pia umezungumzia lishe. Kwa kuwa na watu katika nyanja hizo tayari inamaanisha kuna namna ambavyo umejipambanua.
Lishe
Inamaanisha nyuma yako pia kuna idara nzuri ya masoko.
ya kweli. Yaani nimekumbuka kama nimekamilika kila sekta, niko poa yani. Kwa hiyo sina wasiwasi hata kitu kia fight. Najua tu naanzia wapi namalizia wapi ya.
Fight yako ya mwisho ilikuwa ni 27 Januari mwaka 2024 Tanga.
Ya.
Ni fight ambayo ilikuwa na ushindani, kwa maana siku ambayo una fight kulikuwa kuna fight nyingine ambayo ilikuwa inachezwa nje ya Tanzania bara. Mapokeo ambayo uliyapokea kutoka kwa Wanatanga yalikupa tafsiri gani?
Mapokeo kwa vizuri kwa sababu mimi kwamba Tanga sio mara kwanza kwenda kucheza.
Tanga muda wote walikuwa wanaimbaga, wanaongea sana kama watu wa Iringa kwamba naye tunataka uje ucheze ucheze, lakini Mwenyezi Mungu akasikia dua zao na nikaenda kufight vizuri. Na swala la kusema labda wapi na huko kwa mvuto, lakini sijui katika maisha kila mtu anakuwa na mashabiki zake na kila mtu ana kipindi, yani kila mtu ana wapenzi wake ambao wanamsupport na kumwangalia na wanampenda ni. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo kwanza ni mbali, ilikuwa ni mbali sana.
Sahihi.
Wengi kwa dawa tupu ingekuwa sema kweli kwa na mashabiki.
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba umepata imani kwamba una mashabiki nje ya wale ambao ulikuwa unawadhania. Inamaanisha una familia kubwa ya mashabiki ambao pengine wengine hujapata nafasi ya kukutana nao mpaka sasa.
Sana. Sana, yani wengi wengi sana, wengine wanatamani kuniona lakini ndio hivyo, sijua siwezi kuonana na wote.
Yes.
Nitaonana waliobahatika, wengine hawajaniona, ataona kwenye TV.
Yeah, okay. Kwa hiyo matarajio yako ni yapi sasa kwa maana ya plan yako ya mwaka 2024?
Matarajio yangu ni kupigana tu, hakuna chengine yani. Ni kupigana na kugombea mikanda mikubwa ambayo itawakilisha nchi yangu, kwamba kwa sababu mikanda mikubwa ukichezea ukishinda kwa hata nchi, yani duniani kote unakuwa unajua bwana mkanda fulani, weight fulani uko nchi fulani. Kwa hiyo ni matarajio yangu makubwa sana, nategemea kwamba nipigane mikanda mikubwa nifike mbali zaidi.
Duration yako ya fight mara nyingi inakuwa ni baada ya muda gani? Miezi 3, 4, 5 au mwaka?
Na mimi sheria kabisa, kwa sheria kabisa kwa fight za ki international napigana fight 3
Fight 3 kwa mwezi, kwa mwaka.
kwa mwaka. Mwaka 3 ya. Na ki professional ni boxer yote yani sio hapa, hata Ulaya.
Ndani.
2 3.
Na okay.
Na wenzetu kwa sababu wanapigana, wanaweza kupigana fight kama hata moja kwa mwaka, kwa sababu malipo yao wanapata ni makubwa, afu hela anapata ni nyingi. Kwa hiyo kacheza sana, akajitahidi labda anaweza fight 2, wengine hata 3 afike, anaweza kacheza moja tu. Akatulia na maisha yakaendelea. Lakini kwa sababu si kwa hali yetu tunaishi kwamba vitu tunacheza kidogo, labda kipato kinakuwa kidogo, sio kama cha wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tunapigana fight 3 2 kwa mwaka, kwa hiyo inakuwa tuna force.
Unamwona wapi Ibra Class baada ya miaka 5?
Ibrahim Class namuona baba Tanzania, ila tu sema kwamba labda mafanikio yangu na imani yatakuwa mbali kidogo tofauti na nilikotoka na mpaka nilipofikia na kwenda, nahisi itakuwa inabadilika zaidi hapa, kwa sababu kila mtu tunaishi kimalengo, tunapigana kimalengo hadi tu kufikia ndoto ambazo uliziota au ulizipanga.
Ya kwa targets ambazo ulikuwa umejiwekea kwa mwaka 2023, kwa asilimia ngapi ambao unadhani ulizifikia?
Nimefikia asilimia zote. Yeah, mwaka umebadilika, asilimia zote ni vitu ambavyo kwa nimevifikiria na kuviwaza vyote vimekamilika. Kwa hiyo tumeanza mwaka huu na nikaanza na fight Tanga na bado tunasikilizia tena fight, yani ambayo itakuwa mazuri kuliko mwaka uliopita. Yeah, hata mashabiki zangu wanaambia kwamba akae mkao ule yani wa kumuona Ibrahim Class anakuja kivingine.
Yes, moja kati ya sifa kubwa ambayo uko nayo ni sharpness yako, kwa maana kasi wakati unaenda kumwattack mpinzani. Hiyo ni style yako ya upiganaji.
Yeah.
Unadhani inakufanya uwe comfortable kiasi gani unapokutana na mpinzani wa aina yote, labda ukutane na mpinzani pia ambao anaweza kuresist yale mashambulizi ambayo unakuwa unayapeleka?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwamba naongozi umekamilika na walimu wanaoelewa tufanye nini, tubakishe nini, tumalizie nini. Kwa hiyo yote inachangia kwa sababu siko peke yangu. Hata kitokea mpinzani tunakaa na Master Kinyogoli, timu nzima ya Master Kinyogoli na management, tunakaa tunaangalia mpinzani, bwana huyo hapa, tufanye nini, tumtrain nini, tufanyeze nini. Kwa tumeangalia mapungufu yake, tunaingia kazini. Na master mtabu tunaona Ibrahim Class akicheza fight za mtabu zinakuwa ni ngumu, lakini nazifanya zinakuwa nyepesi. Kwa sababu nina ratiba ya mipangilio ya mazoezi na kila kitu, yani kwamba tangia ulikuwa tushakamilika.
Nikiangalia mwili wako, unajua na mimi nikijiangalia kama tunaendana, lakini ngumi yako ni nzito sana.
Yeah.
Siri ya uzito wa ngumi yako?
Ni mazoezi. Ndipo kuna blaza Master Kinyogoli akisaidiana na blaza Dula katika upande wa power, Dula Fitness ambayo iko PSSSF ambayo iko posta, ambayo upande wa power na fitness na kila kitu ambao akinisimamia nikiwa na fight. Yaani mwanzo wa fight, ushamba na fight au kabla sina fight, kwenda kwa naenda kufanya kule mazoezi ya power, nitengeneza katika upande wa power yuko vizuri. Yeah, kwa hiyo kija hapa kwa Master Kinyogoli naye vitu vyake tena mzee ana vitu vingi, kwa sababu Yusuf unajua kwamba mzee kwamba kacheza Olimpiki, kashaita medali Tanzania hapa, kwa hiyo ndio maana Master Kinyogoli. Jina sio kama kapewa tu kwa kutoa mtaani au kapewa kwa mapendekezo ya watu mtaani, hapana. Hiyo jina limekuja kwa sababu ya wenyewe wa Tanzania wameona, na pia serikali kwa ujumla inajua kwamba Master Kinyogoli ni nani.
Hali ya Ibra Class huwa inakuwa vipi kabla ya kuingia ulingoni, kwa maana kwenye fight za ndani?
Ya Ibrahim Class kwamba kita kwenye fight na kwa yani kwamba ana hasira sana, afu ana focus sana, afu anakumbuka maneno ya mpinzani kwa anaongea kwamba asije yakatokea ikawa ndivyo alivyotaka yeye. Kwa hiyo na hasira afu na kuwa na akili nyingi, kwamba sio kwamba nakuwa na hasira afu akili sina. Nakuwa na hasira nyingi afu nakuwa na akili ya kimchezo nyingi, na kwamba nimpige vipi maneno yake kwamba alikuwa anatamba mali yaishe mdomoni sio kwenye vitendo. Kwa hiyo nakuwa niko vizuri kila sekta, ni kwamba nakuwa ni sina pressure yani. Yeah.
Mabondia wako, tukisema tutajie top 10 ya mabondia bora nchini Tanzania.
Tanzania.
Yes.
Ya, kuna Dullah Mbabe, kuna Twaha Kiduku, kuna Juma Choki, kuna Mudi Pesa, kuna Selemani Kidunda, Bwana Bucha, Gari ya Tano, kuna Pius Mpenda, kuna Mfaume Mfaume, kuna Idi Pialali, kuna Mandonga mwanangu kabisa, mzee wa kazi kazi, yaani wako wengi.
Yes. Kati ya watu ambao walipeperusha bendera vizuri kwenye swala eneo zima la kickboxing alikuwa ni Jafet Kaseba. Alifanya vizuri sana. Tukiangalia sasa hivi naona kama mchezo wa kickboxing ni kama umeshuka.
Ya kweli. Kwanza ni sawa, kuna mwanangu mmoja wa faida sana nani Juma Choki.
Juma Choki ulimtaja?
Nasibu Ramadhani Oda ni yani sio poa.
Kwa hiyo wana ni wengi sana.
Wengi sana, yani wengi sana. Mimi kwanza nilipoanza kabisa, kwa sababu nilianza ngumi nilikuwa niko na bla zangu Lemi Joseph ambao niko Iringa bado mdogo. Hicho ni sitambui yani, kwa sababu nilikuwa nafanya tu kwa sababu naangalia kwenye TV Mandame anavyopiga kazi, mimi kwa nikifuta na iga iga hivyo nafanya fanya mazoezi. Lakini cha kuchekesha bla zangu naye kwa anafanya sana mazoezi hayo, lakini siku moja kuja kupigwa kwa mtu ambaye sikutegemea, ndio pale nikaona na blaza tena alifanya hivi Van Damme, lakini mwisho siku kakaa kana fresh. Lakini baada nilikuja Dar es Salaam nikutana na kina blaza Juma Salimu Mponda, yani blaza Juma Mponda na Master Chaku Master ambaye yuko Kariakoo, ndio wanafanya mazoezi. Unajua wenzangu kwa vijana, mimi wale mtoto. Kwa hiyo mimi nafanya fanya kimeweza kufanya mazoezi yangu na vikopo vyangu vya maji maji vile, nafanya nilikuwa navipiga piga. Kwa hiyo kaenda hivyo baadaye kwa kama vile huyu bwana mbona kama ana idea fulani ya kimchezo nini unaona? Pale kibidi wanichukue nipeleke kwa faza moja, ticha moja aitwa Babtula. Hicho mdogo mdogo ni si bado sijui Babtula. Kwa nini nafanya mazoezi, lakini mwisho siku wakanitoa pale bado mdogo, sijaelewa kitu bado. Wakanipeleka kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo nikaenda kwa Master, akawa na training pale kwa Master Kinyogoli, nafanya mazoezi ya imeendaenda Master Kinyogoli. Baadaye unajua sometimes master akienda sehemu gym anakuacha kwanza mwenyewe kwanza na kuangalia akili yako iko wapi, si unajua? Kwa hiyo mimi sometimes nilikuwa naamka mpaka usiku saa 8, saa 10. Na kama kuna siku moja niliamka asubuhi nimelala kwa sababu nilikuwa sinaga saa. Kwa sababu nilikuwa nalala kule, nilikuwa na kama sisi kwa sisi kwa brother zangu Gasto. Kwa hiyo nikaamka usiku saa 8, saa ilikuwa saa 7, saa 7 au saa 8. Kwa sababu nililala mapema. Nilivyoamka nikaona bwana kumbe kushakucha. Niondoke zangu mazoezi wapi Ilala kwa Master Kinyogoli. Nilitoka usiku nikawa nakimbia mpaka nikafika Ilala Amana. Nafika pale master hajafika. Narudi nyuma kidogo nafanya mazoezi pale nje kabla sababu palikuwa panafungwa ukumbi ule. Kurudi nyuma hivi kuulizia watu walinzi wakakaa pale bwana, wewe mbona umewahi sana saa ngapi? Sasa saa ngapi bwana? Saa 9 hii. Da. Sasa inshallah jasho kabisa nikae pale nje na walinzi mpaka nikapitiwa na usingizi pale pale. Mpaka master anakuja saa 11 kuja kuniamsha pale, ya mimi inshallah sana. Nikaingia nikaanza kufanya mazoezi. Na chingine kwamba Master Kinyogoli hapa nikubali kwamba toka mdogo mimi kwa nani na kwa napenda sana. Kwamba yani napenda kujituma ni. Mpaka master akaniacha kwa anaita nafanya mazoezi, baadaye akakuja ba huyu mtu bwana ana kitu, ngoja tufanye nini? Tumsimamie. Ndio master kwa ananiforce hivi na hivi. Nakumbuka mara mwisho kauli moja kwa nafanya mazoezi nikaisikia kwa master anamwambia kwamba sijui mshirikiano, kwa anamwambia kwa sababu master naye kidogo alikuwa bado kijana. Anambia bwana huyu bwana ni mtu ambaye anajituma, anapenda sana mazoezi. Kwa hiyo yani sio mpaka nikifika mimi labda ndo ninaweza nikamwambia bwana labda fanya hivi hapana. Ni master kwa kuja kunielekeza tu jinsi ya kufanya. Na pale kingine kuna kina Mbutike ambao washikaji zangu ambao sasa wako chini. Kwa hiyo kwa kina Mbutike fanya mazoezi pamoja. Hata nikipiga begi napiga nao begi, anambia mwanangu napiga begi vizuri sana. Hiyo kauli kwa mwanangu mmoja Mbutike mpaka ananisikiaga kwamba bwana aliniambia kama anapiga begi vizuri kishenzi. Kana kweli, lakini yote kwa yote ni juhudi na kila kitu kinakuja kwa sababu ya moyo wako na kujituma kwako.
Kwamba unahitaji kitu fulani, hitaji la moyo wako. Kwa hiyo mpaka nilipofikia namshukuru Mungu. Nilianza kwa kupenda na mpaka sasa hivi nazidi kupenda na nitaendelea kupenda mchezo wa boxing. Ndio maana unaona kama Ibrahim Class kila siku yuko fit, yuko vizuri kwa sababu najituma kwa kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Ibra Class akipoteza pambano anakuwa katika hali gani?
Kwanza nafikiria kama mashabiki zangu kwamba da watanifikiria vipi yani. Ndio maana nikupigana niko lazima nifie ulingoni kwa sababu ya kuwa nisiwakwaze mashabiki zangu. Ujue sisi bila mashabiki tuna sio sisi ya. Kwanza kabisa nasema kuwa na kwanza kabisa katika mchezo wa ngumi ni mashabiki. Fuata wa pili ni nyinyi watu wa media wana support. Ya kilichobaki ni watatu ndio mimi mwenyewe ambao najituma kwamba niwafurahishe wote. Alafu na niwafurahishe mashabiki zangu. Na hata kama sio niona ambao hajaniona watanisikia kwenye media kwamba mimi shabiki yake lakini nimemsikia Ibra akafanya hivi au nimemwona akafanya hivi. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo vinaniumizaga sana ya.
Ibra Class wa miaka 14 kwenye professional boxing, kwa sababu ilikuwa mwaka 2010 umeanza rasmi professional boxing, na sasa hivi ni mwaka 2024. Ni miaka 14, 14 ni idadi kubwa sana ya miaka. Una mpango wa kufanya nini kwa ajili ya kurejesha kwenye jamii, na una mpango wa kufanya kitu gani kwa ajili ya kujipongeza kwa hapa ulipo? Kwa sababu kurejesha kwenye jamii nadhani hiyo ni moja kati ya jambo ambalo litakuwa zuri, lakini kwako wewe kucheza miaka 14 mchezo wa ngumi na bado upo kwenye daraja la juu, nini ambacho unajivunia na ni nini ambacho umedhamiria kukifanya kwa ajili ya jamii?
Ya, kwanza kabisa mimi nimeanza kucheza ngumi za amateur. Ngumi za amateur tulikuwa kwa national team, tulikuwa kipekee kocha Mcuba, tulikuwa national team na tulichagua tuende mpaka India kwenye mashindano, lakini mwisho siku hatukuenda. Kwa hiyo walienda wengine. So unajua. Kwa hiyo kwamba nimecheza amateur, najua kwanza misingi yote ya ngumi, cha kwanza. Najua nianze vipi, nimalize vipi na nikiwa na fight. Cha kwanza kabisa, kwanza niseme kwamba mtu boxer kama boxer, nidhamu ya kwanza kwanza ni weight. Yaani kishaanza ukitimiza swala la weight, mechi tumemaliza. Na basi sometimes ukiwa na train na train na train katika mchezo wa ngumi kwamba na train nikishani ushindi wa kwanza ni kufikisha weight na kupima. Mimi nikishapima sababu mechi nishashinda, kwa sababu kukata uzito ni kitu kigumu sana, afu kitu ni ambacho kinakuumiza, unaacha vitu vingi kama kula, kufanya nini hadi weight ifike inapotakiwa. Kwa hiyo shukuru kwamba miaka 18 niko kwenye ngumi, na shukuru Mungu kwamba nimezidi kuwa vizuri na nimezidi yani kujua ngumi zinaenda vipi, na najua nimetoka kujua tekniki nyingi, kwa sababu nachomshukuru Mungu kwamba kuna watu wengi ambao tulianza nao kwenye ngumi, wengi waliacha. Baadaye kuna Ibrahim Class anaendelea bado yuko vile vile kama tulianza pamoja, tena wakarudi. Kuna wengine ambao waliacha moja kwa moja. Kwa hivyo vile pia kumbe kuna mmoja hapo ambayo kuna wenzangu ambao nilianza nao walirudi, ni warudishwa katika mchezo wa ngumi, na wengine kwamba sema wengine kutana bwana maisha bwana hivi na hivi, unajua. Nachoambia tu kwamba chingine kwamba na michezo kwamba yani wa focus. Yani usifocus kwamba mimi nataka niendelee bwana nipate fight nicheze, nije hapa oh nataka niwe kama Ibrahim Class. Hapana. Sisi tumetoka mbali, tumefocus, yani tumetoka mbali sana. Kwa hiyo sababu mtu akisema bwana mimi nataka labda namtaka Ibra anafanya hivi na hivi, yani asipite shortcut. Yani ajifanye mazoezi kwa sababu muda wote ukifanya kitu kizuri, yani itakuja automatic yenyewe, sio mpaka mimi nikwambie. Sio mpaka hadi wewe ulalamike unamtaka mtu fulani. Nafikiri kama unamtaka kwa sababu unaangalia hata mwenyewe jinsi ulivyo, yani weight yako au jinsi mwenyewe kiwango chako ulicho nacho. Kabisa hapa naenda kupigwa yani. Lakini namtaka hivyo, lakini siwashangai sana kisa mtu mwingine anakuwa ni njaa. Ndio baba kisa naiba nitapata hela au kisa naiba nitakuwa maarufu. Kwa hiyo yani kinaumiza kichwa kwa mambo maarufu kwamba wapambane, wafanye mazoezi, kile kitu kinakuja chenye automatic. Sisi tumeanza ngumi muda mrefu, tumecheza ngumi za bure, tumecheza ngumi napewa shilingi 500, umeona? Nacheza ngumi mtu siku na under fight au njoo ucheze ngumi siku nacheza ngumi namaliza, bwana sijaingiza kitu, nimekula hasara, unaondoka zako. Yani kwamba nilikuwa na moyo afu napenda kile kitu kwamba ninachokifanya. Kwa mimi kwa lazima nipigane hata bure yani, sitaki hela, niona bwana nipigane tu nishinde, mimi na furaha kwa mashabiki zangu yani. Kwa nikishinda pata yani hata nyumbani nikifika hadi na furaha na usingizi mzuri. Na nakumbuka kwanza mechi moja niliendaga wapi Zambia, mechi yangu ya kwanza. Sikufichi, nilienda kucheza mechi ile kwa kama dola 2000. Na mechi ya kwanza nilienda nikashinda nje. Nilikuwa tabia nikirudi mtaani mimi nagawa hela, yani nagawa kila nyumba, nagonga nyumba nagawa. Na kweli ila nirudi Zambia. Nikawa na kila nyumba nagawa, naenda pale nagawa watoto ambao niko nao sometimes nikawa nagawa gawa, shangaa mwisho siku ila imeisha. Hivi ni bila lakini baadaye mimi kwa sababu nimeshinda rudi na mkanda.
Na furahi yani.
Ile ilikuwa kama sadaka.
Yeah, na mpaka wanangu singine ile ndio chukua nangu napeleka hotelini wanakula tu fresh, yani fresh. Hii fika siku mbili tatu mtu huna hata hela lakini una na fresh maisha poa, kwa sababu niko napigana kutoka moyoni kwamba napigana kitu nakipenda, sio kwamba napigania shida au napigania kwamba eti nipate hela, hapana. Na kitu chochote ukitaka kukifanya vizuri usipiganie labda kwa sababu ya upate hela, umeona? Kama kitu nakipenda, yani fanya ili mradi ufanye vizuri, hela itakuja baadaye.
Yes.
Yeah.
Kwa unachokisema Ibra ni kwamba kurejesha kwa jamii ni kama tayari ulishaanza hiyo taratibu na hiyo tabia uko nayo, lakini pia unachojivunia ni kwamba umecheza mchezo wa ngumi kwa muda mrefu sana na kuna baadhi ya watu ulianza nao safari na sasa hivi hawapo kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho najivunia.
Yeah. Yeah.
Yes. Tukiangalia jambo lingine ambalo lipo, moja kati ya of course kwenye swala la ngumi Tanzania yetu tunazungumzia boxers wawili ambao katika madaraja makubwa sana. Kwa maana kwa upande wa uzito wako wewe ni namba 1, lakini upande wa uzito ambao yupo mpinzani wako maybe, lakini hamko kwenye uzito mmoja ni Hassan Mwakinyo. Ukiangalia unaiona wapi ngumi, mchezo wa ngumi kwa miaka hivi karibuni, ukiangalia wewe pamoja na Hassan Mwakinyo ambao mnaonekana kuwa icon kwa maana smartness yenu kwenye branding na hata mkiwa ulingoni?
Sasa kwanza nikajiongelea mimi. Mimi kama mimi kwanza, umeona? Mimi nimeona kwamba na malengo ambayo bado sijafikia bado. Na vile pia kwamba nashukuru Mungu mpaka nilipofikia hapa. Nataka nifike sehemu yani tofauti na hapa, mbali sana, mbali mbali, yani mbali tofauti na nilikotoka. Kwa hiyo ninachopigania sasa hivi ni hicho kwamba na jamii yangu na serikali yangu nzima kwa ujumla nizidi kutambulisha nchi yangu kupitia mchezo wa boxing. Na natamani kuingia mchezo wa boxing, wataingia labda kuniona mimi nafanya hivi. Na wapo wataingia kwenye boxing ambao wataona kama mchezo wa ngumi ni rahisi jinsi ninavyocheza, kwamba ni kwamba si panic wala situmii nguvu, yani vitu vingi vinakuja automatic. Kwa hiyo nasema kwamba Watanzania na serikali yangu jumla kwa ujumla na mashabiki zangu wakae tu wasikilize Ibra kwamba mwaka huu nifanye vitu vikubwa kuliko miaka yote ambayo nimecheza boxing. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Yeah.
Mafanikio ambayo Ibra yuko nayo kwa maana ya tuzo mpaka sasa, uko na tuzo ngapi?
Na tuzo nyingi. Kwa tuzo nini? Tuzo zangu sio za kunjunga. Yaani tuzo zangu kwanza namshukuru Mungu kwanza tuzo yangu ya mwisho nimechukua mbele ya Mama Samia. Mama Samia, sio mbele nani, Mama Samia akachukua tuzo ya kwanza na mimi nikapata tuzo kwa ilikuwa inafanya wapi Mlimani City. Juzi kati mwaka jana tu. Kwa nimechukua tuzo ambayo katika uongozi wa katika muongoni watu waliochukua na kwanza kwa ni rais wetu Mama Samia. Kwa hiyo kitu ambacho najivunia na kikanipa nguvu power sana kwamba bwana pambana unaweza, mpaka Watanzania wamekaa wamekupigia kura wewe ndio uchukue tuzo. Kwa hiyo ujue kuna kitu unacho. Kwa hiyo na tabia moja, hata kama nikiwa mtaani nafanya mazoezi au nikikutana na mtu mtaani tu, bwana hii bwana hii bwana wewe uko vizuri bwana hivi na hivi, yani da, yani pale nakuwa nasikia uchungu ambayo inafanya hata niende nikalale gym kwamba niendelee kufanya mazoezi. Huwa silewi sifa katika maisha yangu yani. Kwa naamini kabisa hapo nilipofika bado sijafika, na huwezi kujua ngumi kabla hujaacha. Mtu anasema ninajua ngumi aliyoacha, kama mwalimu wetu kuja bwana Master Kinyogoli anajua ngumi, au bwana teacher nani anajua ngumi, yani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi sijajua, yani hata kama mtoto mkubwa nani, nahitaji bado maelekezo, bado nahitaji kuelekezwa. Naweza kuwa nafanya mazoezi lakini mtoto akija bwana Ibra fanya hivi, lazima nifanye. Sio kwamba huwa anajua nini toka hapana. Huwezi kujua.
Ibra, ni mpinzani gani ambao unatamani ukutane naye ndani ya nchi?
Ndani ya nchi ya hakuna mtu anatamani kuja naye.
Kwa maana ipi yani kwamba hakuna mtu ambaye anafikia uwezo wako?
Wapo na niambie tu Tanzania kwamba mtu kunipiga mimi yupo. Ila mpaka afanye mazoezi yani ambayo anatakiwa, lakini kunipiga ni bado sana kwa sababu atasubiri wengi tu, lakini tu wajitume wafanye mazoezi yani zaidi yanayofanya mimi, kwa sababu naamini kabisa mimi Tanzania hii hakuna mtu anafanya mazoezi kama mimi.
Nani huyo?
Na mimi nafanya mazoezi kutoka moyoni, sio kwamba nafanya mazoezi sababu kufanya. Mimi hata kama sina hela lazima mazoezi niende. Na maisha yangu yote yani lazima kila siku nifanye mazoezi, lazima. Sio labda kesho naenda kulewa, hapana. Sinywi pombe, sivuti bangi, sivuti sigara, sifanyi chochote. Yaani maisha yangu mimi ni mazoezi tu ambayo nishajiwekea. Kwa sababu nishajua kabla nisha fail upande wa shule, kwa kuna shule moja ambayo inabidi nifanye ambayo ndio hii ndio finali yangu, ambayo ni mazoezi na boxing. Ya kweli, kwa sababu katika maisha tunaishi maisha ya kimaskini ambayo tumeanza tuna kitu, tumeanza tujulikani, lakini tunaamini tu kwamba kuna kesho yetu ambayo itakuwa ikatimia ndoto zetu. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho tunataka tukitanabaisha, ni kwa maana leo tukate yale ambayo yanazungumzwa sana mtaani, ni ishu yako wewe na Hassan Mwakinyo. Kwa maana ya mazingira ambavyo yalikuwa, inasemekana zamani mlikuwa marafiki, lakini kwa sasa si marafiki tena kama ambavyo ilikuwa zamani. Yani ule ushikaji umepungua, na inasemekana chanzo cha haya yote ni kuwa ni mahusiano tu, kwa maana ya mke ambao uko nayo hivi sasa. Yani ulikate ili mtazamaji wa MSN aweze kujua sasa kwa nini, kama ni kweli kulikuwa kuna ugomvi, kama kuna chochote ambacho kilitokea au ni maisha tu yametokea, kwa maana daraja limetokea.
Hapana, hiyo kwanza si inaongelewa lakini sio kweli. Inaongelewa sana lakini sio kweli. Watu sema kuzusha mambo labda kuhisi. Unajua watu sometimes wanaweza kahisia kitu kika kama ni kweli, lakini sidhani kama kuna kweli. Na mimi Hassan ni mshikaji wangu. Mara mwisho tu nilikuwa naongea naye jana. Ya, ni mwanangu, sio kwamba labda sio mwanangu, ni mshikaji wangu yani. Natoka muda mrefu.
Kwa ushikaji haujawahi kufa.
Hajawahi kufa.
No, okay.
Ya, hajawahi kufa ushikaji mimi na Hassan. Kwa sababu ni bondia, ni mimi mwenyewe michezo yote na michezo, kwa hiyo sioni picha, sioni kama kuna kitu ambacho cha kununiana au mfanyie, kwa sababu kila mtu kama Hassan mimi napiga na weight yake, mimi napiga na weight yangu, kila mtu na uzito wake. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza labda akaja kumjia mzee kwenye weight yake au labda la mchezo wangu ni kama ni biashara, umeona? Kwa hiyo kama wewe nimefungua genge lako au duka lako unauza. Bwana mimi nauza kitu fulani kwa bei fulani. Je, mimi nauza kitu fulani kwa fulani. Kwa maana kila hata ukienda kwenye maduka haya, utakuta duka moja anauza kiasi hiki, duka hiki anauza kiasi hiki, unaangalia kwenye afadhali. Kwa hiyo yeye mwenyewe vile kwamba yani mimi na Hassan ni kama vile tunafanya biashara. Kwa hiyo yeye ana duka lake, mimi duka langu. Na kama kupigana, hii ni biashara. Bwana hiyo piga na Hassan hivi na hivi na hivi ana fresh bwana, ongea bwana labda pande uzito au ushuke uzito kutana katikati. Pia ni kwa ni maisha. Kisha pigana lakini kuna maisha mengine. Kwa sababu sidhani kama aliozaliwa mtu kashika glove au kazaliwa mtu mimi ni wa kupigana tu, yani kupigana hapana. Kila kitu kinatengenezwa.
Kwa hiyo ikitokea promoter anaandaa pambano la wewe na Hassan, linaweza likatokea kwa maana ya wewe kupanda au yeye kushuka.
Hela inatokea kwa sababu sisi tunataka hela. Sio tunapigana ngumi tu kama zile ngumi, hapana. Sisi tunapigana ngumi kama ni kupata hela. Na vile ngumi kwamba ni biashara. Unajua sisi tunapigana ngumi kwa sababu ya biashara, sio kwamba tunapigana ngumi tulimradi. Ya, tunapigana ngumi tupate hela.
Duniani Ibra Class ni wa 89 kwenye almost mabondia 1756 kwenye uzito wako. Nafasi yako duniani kama wewe, yani unatamani uwe eneo gani
Nachohakikisha tu kwamba mashabiki zangu kwanza. Sio natamani kwamba mwaka huu nadhani nikachukua namba 1.
duniani?
Yeah. Kwa hiyo wategemee hilo kwamba Tanzania nzima kwa ujumla, kwa sababu kuna vitu ambavyo navifanya. Nafanya mazoezi muda wote, yani najua kabisa yani ikitokea mtu fight yangu hatoki. Kwa hiyo naamini kabisa ni mwaka huu kwamba nitaleta mikanda mikubwa Tanzania na mikanda ya kidunia, kwamba nchi zote zitajua kwamba mkanda fulani uko Tanzania kushikilia Ibrahim Class.
Changamoto ya mabondia wengi Tanzania ni kwamba wakienda nje ya mipaka ya Tanzania hawapati ushindi. Kwako wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa katika huo mgongo kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tushinde nyumbani, ugenini tuwaachie wenyeji?
Mimi na imani kwamba watu wengi wanaenda nje sometimes wanakuwa hawajajipanga kimazoezi. Mechi labda wanashtukiziwa, alafu kwa sababu ya shida zao na njaa, mtu anakurupuka mimi naenda kupigana hivi madi anaangalia hela. Akapigana janue boda boda, maisha yaendelee. Kwa hiyo nina imani kabisa mtu akipewa mechi kabla miezi mitatu mbele afanye mazoezi, ana management imetulia vizuri, anakula na lala, afocus na swala la kutafuta hela, mechi itakuwa nzuri. Yaani anaweza kashinda, atashinda. Kwa sababu ni kujituma tu na moyo wako kwamba unahitaji nini. Kwa hiyo kila kitu ni mipango na kila kitu kwamba yani unajipangilia vipi. Kwa sababu ukiona mechi wala mimi siwezi kushinda, achana nayo, kwa sababu itakuharibia rekodi. Na usiangalie tu kwamba hela anaenda kupata hela leo kiasi fulani, lakini ungeshinda na si labda baadaye tena ingekuja nyingi zaidi ya hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo na michezo wengi ndio wako hivyo, na umeona nchi wanapoteza fight kwa sababu na maisha yetu tunaishi wenyewe maisha changamoto. Na imani kwamba nikienda kule nitakuja kufanya kitu fulani, nifanye biashara fulani. Kwa hiyo ndio hicho. Lakini ingekuwa labda na management imetulia, maisha naisha fresh, kila kitu kinaenda vizuri, pata muda kwenda mazoezini, pata muda kupumzika. Yeah, mabingwa wangekuwa wengi sana.
Kwa namna ambavyo nimefanya mahojiano na Ibra, nimegundua ni moja kati ya mabondia ambao wako very very smart kwa maana ya namna ambavyo wanaweza kutafsiri vitu upstairs, Namna ambavyo wanaweza kufanya vitu viende katika daraja kubwa sana, kwa sababu amezungumzia swala la management, amezungumzia swala la vyakula, amezungumzia swala la gym, kwa maana kila mtu ambaye yuko kwenye gym yake kamtengeneza, yani yupo katika daraja yake. Kuna mmoja kwa ajili ya power, mwingine kwa ajili ya skills. Kwa unaona ubora wa timu nzima ya Ibra Class. Tusio tunaona kwamba mtu anarusha ngumi anashinda, unasema mbona kitu chepesi, no.